Majina yangu naitwa Mchungaji Esther Mukasa wa kanisa hili la Victory Christian Center. Nimeokoka, ninampenda Mungu sana. Bwana ameniokoa tangia nikiwa na miaka 18 mpaka leo namtumikia Bwana. Haleluya. Napenda kuchukua hii nafasi kuwakaribisha wote katika nyumba ya Bwana siku ya leo ya kwanza ya kongamano letu. Pia napenda kuchukua nafasi katika siku hii kumtambulisha baba wa nyumba hii ambaye ni askofu wetu Andrew Mukasa wa makanisa Victory Christian Center, na wakati huo huo yeye ni mume wangu wa ujana wangu, ni mtendakazi pamoja nami.
Katika jina la Yesu, amen. Wewe aliyekuja hapa, kama leo ni mara yako ya kwanza, nataka nikwambie hutatoka kama ulivyokuja.
Haya, nawakaribisha tena kwa mara nyingine. Kichwa cha kongamano hiki kinatoka katika kitabu cha Zaburi, Zaburi 23 na mstari ule wa 5. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na neno la Mungu linasema, waandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu, umenipaka mafuta kichwani pangu na kikombe changu kinafurika. Pigie Bwana Yesu makofi. Waandaa meza mbele yangu, mbele ya watesi wangu, umenipaka mafuta kichwani na kikombe changu kinafurika. Ina maana gani kwamba Mungu ameandaa meza mbele yako? Ulipitia mambo gani au unapitia mambo gani mpaka Bwana akuandalie meza mbele ya watesi wako? Tunaposema meza, pengine isiwe meza hii ambayo unaiona, lakini ni maisha yako. Mungu kukuinua na kukupeleka katika viwango vingine. Maana yake ni ndoto ambazo umekuwa nazo siku nyingi kwenye maisha, lakini zilikuwa hazijatimizwa kutokana na adui kukuonea, adui kukukandamiza, adui kukuweka chini. Lakini Bwana anakuambia leo ya kwamba atakuandalia meza mbele ya watesi, wale ambao walikuwa wanakuzuia, wamekukandamiza na kukuweka chini. Pengine sio mwanadamu mwenzio, ni maroho ambayo yalikuwa yanatumika kukufanya wewe usiwe vile ulivyo. Na nikikuuliza hapa, tangia mwaka umeanza mpaka leo tuko kwenye mwezi wa 8, wewe umekamilisha maono na ndoto ulizoanza nazo mwaka huu? Na wauliza swali mnijibu. Umekamilisha ndoto zako? Kitu gani kimezuia? Watesi, maadui. Haleluya. Naomba mtumishi mtafsirie Lucky, you can sit here to help Pastor Getrude to know what we are talking about. Haleluya. Bwana anaandaa meza mbele ya watesi na maadui zetu, mbele ya vikwazo, vizuizi, vipingamizi, dharau, manyanyaso ambayo tumekutana nayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika maisha ya kawaida, kwenye familia, kwenye utumishi, kwenye ndoa yako, popote pale umepita changamoto nyingi, zingine si kwamba Mungu ameziachilia zikupate, lakini ni adui, lakini ni watesi ambao wamekuzuia, ambao wamekurudisha nyuma. Lakini Bwana anakutangazia leo ya kwamba anaenda kukuandalia meza mbele ya watesi, mbele ya maadui waliokuwa wataki wewe ufike ambapo Mungu anataka. Haleluya. Bwana anataka uende mbele, lakini mara nyingi kumekuwa na vikwazo. Ndoto zako nyingi zimefukiwa, zimezimwa, zimerudishwa nyuma. Umejikuta unaishi kinyume na kiwango ambacho Bwana anataka uishi kwacho. Lakini yupo Yesu leo, mtenda maajabu, atakufungua kwenye kongamano hili. Utakapotoka hapa na wewe utasema Bwana amenitokea.
Wewe uko wapi? Haijalishi unaishi wapi, haijalishi unaishi kwenye viwango gani, lakini Bwana ataseti standard ya kiwango juu ya maisha yako. Wewe utamuona Bwana. Nasema haukuja bure, ni mpango wa Mungu ili uweze kufunguliwa. Na adui hawezi kukukamata tena, kwa sababu ni wakati wa Mungu. Kilichokuleta kutoka nyumbani ukapanga safari mpaka kuja hapa, umelipa gharama kubwa sana. Sasa kuna kile ambacho Mungu atakulipa. Kuna kile ambacho Mungu atakurudishia. Na utamshukuru Mungu kwamba sikukaa hapa kwa hasara. Haleluya. Nimekaa hapa kwa faida. Na ninaomba siku zako zote za semina hii ukae kwa faida. Uwe na sikio la rohoni la kusikia ambacho Mungu anaenda kusema na wewe. Ujiepushe na maneno maneno yasiyofaa. Wewe umekuja kambini kukutana na Mungu. Hukuja kukutana na wanadamu. Ni sawa, tengeneza connection na watu wengine, lakini ujue kilichokuleta mahali hapa. Usije ukapoteza malengo. Maana Bwana anataka akubadilishe maisha yako. Maana Bwana Mungu yuko tayari kuinua kiwango cha utumishi wako pia. Sasa ukiwa na sikio linalosikia, ndipo utampa Mungu nafasi kupitia Roho Mtakatifu kuanza kuongea na wewe. Usikae hapa kwa mazoea kama ulivyozoea ya kwamba mwaka jana nilikuwepo hapa mbona. Hapana, mwaka huu ni mwaka mwingine. Na mwaka huu ujumbe ni tofauti kabisa. Kwa maana ujumbe huu ni wa kuinuka. Ukimaliza kuinuka, si kuinuka tu, lazima uende ukatawale zile sehemu ambazo unaona adui alikukandamiza, zile sehemu ambazo adui alikutesa, zile sehemu ambazo adui alikuonea, zile sehemu ambazo adui alikunyanyapaa, zile sehemu ambazo adui alikufanya wewe uonekane duni, kwamba wewe haustahili mbele za watu, haustahili kukaa na watu wakubwa. Aliye mkubwa ni nani? Aliyebarikiwa na Mungu, huyo aliyeokolewa, anayemjua Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Wewe ni mtoto wa Mungu, na ndio maana hata utakapotoka hapa duniani wewe utakutana na huyu aliyekuumba. Haleluya! Roho yako imeokolewa, maisha yako yaishii hapa tu. Bwana atakapokunyakua mwili utabaki hapa, lakini wewe unayeniangalia, wewe ambaye ni roho inayoishi ndani ya huo mwili, utaenda kukutana na Mungu wako. Sasa kwa sababu wewe umeokoka kama roho, lazima mkutane na Mungu kama roho. Haleluya, haleluya. Kwa hivyo hapa duniani kama adui amekutesa, angalia hili neno, Bwana ataandaa meza mbele ya watesi wako, mbele ya maadui zako. Bwana atakupaka mafuta. Wengi mna mafuta ya vilio, mafuta ya madeni ndiyo ambayo yamewakamata mpaka mnabadilisha njia za kupita kwa sababu madeni mengi, mikopo kila mahali. Lakini Bwana atakuponya na hiyo roho. Mikopo kila mahali, kulipa huwezi, maana adui amekuonea. Adui amekuonea, amekufanya kuwa ombaomba. Unakopa kila mahali, lakini huwezi kurejesha kwa sababu sio mpango wa Mungu. Bwana amesema hatutakopa, bali tutakopesha. Kwenye hili kongamano umwambie shetani, ulishanitesa vya kutosha, lakini naenda kuinuka, naenda kutawala na hutanipata tena. Hata kihuduma pia lazima uende viwango. Amen. Lazima uende viwango, na ndio Bwana amesema atatupaka mafuta na vikombe vitafurika, cha kwako kitafurika, cha kwangu kitafurika. Na ujue mafuta yanavunja nira. Ina maana kila nira ambayo ilikuwa imekuzuia wewe, iliyokuwa imekukamata wewe, iliyokuwa imekurudisha nyuma wewe, iliyokufanya wewe uwe duni, iliyokufanya wewe uone hustahili, unajichukia wewe mwenyewe, inaenda kuvunjika katika jina la Yesu. Unaenda kumwona Bwana katika viwango vingine. Unaenda kumwona Bwana kiutumishi wako. Mwaka jana tulifanya kongamano, lakini halikuwa live hivi. Kitu gani kimetusababishia? Tumepanda viwango ili kwamba watu wengi watuangalie kwa ujumbe tulio nao. Haleluya! Tumepandisha viwango. Amen. Na wewe pandisha viwango. Pandisha viwango.
Wachawi hawakuui, lakini wanarudisha nyuma maendeleo. Utavaa roho ya wana maombi, maanake utakuwa ni jasiri, utakuwa mpambanaji, utakuwa ni mpigaji vita, utaingia kwenye maombi, utatokana na uvivu. Watu wa uvivu, Biblia inasema saa zote amelala, sasa simba yuko kule, simba yuko kule, lakini wenzake wanaenda na kurudi. Ye, simba yuko kule, simba anajifunika tu kwenye kitanda, kalala hapo, mablangeti, vitu gani. Lakini walio wajasiri wanasema hapana, hapana, wacha nitoke katika hii comfort zone, wacha niende sasa kule, nasikia kuna baraka tele, wacha niende. Bwana atakutoa katika hilo blanketi la kujifanya kwamba linakufanya, linakuzuia, unajiona kwamba umeridhika. Ni roho ya shetani. Hutakiwi kuridhika kama mwana wa Mungu. Haleluya! Hutakiwi kuridhika. Unatakiwa wewe uchuchumilie yaliyo mbele. Biblia inatuambia utamani yaliyo juu ambayo Kristo anayo. Amen. Utamani mambo mazuri, utamani mambo ya kushangaza, utamani kuwa na viwango vingine kama mwana wa Mungu, uongezeke kiroho na kimwili. Biblia inasema Mungu anatubariki rohoni na mwilini. Inakuwaje wewe uache shetani ayatawale maisha yako? Rohoni umeokoka, lakini mwili adui ameutawala. Huu ni wakati wa kujikung'uta mavumbi. Ni wakati wa kujikung'uta kila kitu ambacho kilikufunga wewe. Haleluya, kikakurudisha nyuma. Huu ni wakati wa kujikung'uta. Neno la Mungu linasema katika kitabu cha Yeremia sura ile ya 31, Yeremia 31 na mstari wa 16 na kuendelea unasema, Bwana asema hivi, zuia sauti yako usilie, na macho yako yasitoke machozi, maana kazi yako itapata thawabu. Nao watakuja tena toka nchi ya adui, ndivyo asema Bwana. Mpigie Bwana Yesu makofi. Zuia machozi, kwa sababu kuna kitu ambacho Bwana anaenda kukifanya. Watakuja kutoka nchi ya adui na Bwana atawaweka pamoja na wewe katika viwango hivyo kwenye meza ambayo Bwana anaenda kukuandalia. Haleluya. So kwenye hili kongamano sio wakati wa kulia, huu ni wakati wa kushangilia kwenye viwango ambavyo Bwana anaenda kuviweka katika maisha yako. Pigie Bwana Yesu makofi. Nasema siku za mwisho si kwamba unaenda kufa, hapana. Ni hizi siku ambazo unaishi, siku zinazoendelea kuanzia leo. Baada ya wewe kupokea huu ujumbe, liko tumaini, liko tumaini, maana Bwana atarudisha hata watoto wako. Si wewe mwenyewe tu utabarikiwa, hapana. Bwana atainua kiwango, maadui watakuja kujiunga na wewe, maana si utakuwa umeinuka. Wewe utakapokuwa bilionea utawakopesha hata wao. Haleluya! Wale waliokuwa na kucheka watakuja kujifunza kwako, watakuuliza umefanya fanyaje, ndipo uwachape injili ya Kristo. Kwa maana Bwana anaenda kukufanya wewe kuwa kichwa na wala si mkia tena. Wewe unaenda kuwa juu wala hautakuwa chini tena. Kiroho na kimwili, wewe unaenda kufanikiwa na kubarikiwa na Bwana. Na Bwana atarudisha watoto. Watoto sio wale uliowazaa tu, wao wamebarikiwa, lakini hata wale ambao unawahudumia Bwana atawarudisha kwako, maana ataona kwako kuna matumaini. Wacha niende kwa baba yule, wacha niende kwa mama yule, maana kuna tumaini, maana una majibu ya kuwapa. Haleluya! Majibu ya kiroho na ya kimwili watakufuata, maana Bwana anaenda kukubariki. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno la Mungu linasema ya kwamba hakika baada ya kugeuzwa kwangu nalitubu, na baada ya kufundishwa kwangu nalijilipiza, nalijipiga pajani, nalitaharika na nalifadhaika, kwa sababu naliichukia aibu ya ujana wangu. Unaenda kuchukia vitu vyote.
Unaenda kuchukia vitu vyote ambavyo vilikuwa vimekutesa. Haleluya! Maana Roho Mtakatifu atakufungua macho ya rohoni uweze kujua ni wapi ambapo umekandamizwa, wapi ambapo umeteswa. Amen. Siri za shetani zinaenda kuwekwa wazi, utajua ulitesekea wapi, na wewe mwenyewe utasema muda wote huo kumbe mimi jamani nilikuwa nateseka wakati majibu yapo, nilikuwa naumizwa na kukandamizwa hivi, kumbe Mungu wangu yupo ananipenda. Kwa sababu wakati wa ukombozi wako umefika katika jina la Yesu. Wakati wa kubarikiwa kwako umefika katika jina la Yesu. Wakati wa kuinuliwa kwako umefika katika jina la Yesu. Haleluya! Kwa sababu liko tumaini. Amen. Liko tumaini kwako wewe. Biblia inasema hakika baada ya kugeuzwa kwangu nalitubu. Utatubu kwa ajili gani? Utamshukuru Mungu, ile toba ya shukrani mbele za Bwana. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sema huu ndio wakati wa kufunguliwa kwangu, wa kuwekwa huru kwangu, wa uponyaji wangu. Huu ndio wakati wa kutembelewa na Bwana. Huu ndio wakati wa kutoka kwenye vifungo, wa kutoka kwenye machozi. Kwa maana Bwana anakuambia usilie tena, usilie tena, usihuzunike tena, kwa sababu liko tumaini. Haleluya! Wewe unaenda kuchipuka tena, wewe unaenda kukaa mbele za maadui zako. Kuna watu ambao wakikuona wanakusagia meno, wanachotaka kukuona wewe unalia kila siku. Furaha yao ni kuona wewe saa zote hakuna mambo mazuri yanatokea katika maisha yako. Yaani wapo wanaokufuatilia bila wewe kujua. Sometimes hata uelewi kwamba unafuatiliwa, lakini wanakufuatilia, wanafuatilia njia zako ili kutaka kujua leo kapata nini, leo kainuka vipi, leo kawaje, kuna mpenyo gani katika maisha yake. Wanapoona saa zote unalia, ndio hapo unawapa kicheko. Usiwape kicheko adui zako tena. Usiwape kicheko adui zako tena. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hawana haja ya kujua mambo yako. Wakikuuliza sema mambo yangu ni mazuri. Mambo yangu ni mazuri. Unaenda wapi? Unaenda mbele. Mtu anaweza akakuuliza bila wewe kujua, kwani unaelekea wapi? Huna haja ya kumpa information, unamweleza yeye kama nani. Naenda mbele, nasonga mbele. Majibu yako yawe ya kutia moyo. Hakuna mtu ambaye atakutia moyo zaidi ya wewe mwenyewe ukikubali kuinuka. Wewe mwenyewe lazima ujikubali. Wewe mwenyewe lazima uchoke hali ulionayo. Wewe mwenyewe lazima ukatae manyanyaso ya shetani. Wewe mwenyewe lazima ukatae kukandamizwa. Wewe mwenyewe lazima ukatae kudharauliwa. Nikwambie, hata kama ni mtumishi wa Mungu, kataa. Maana hata kama una mafuta namna gani, unaweza ukaenda sehemu nyingine watu wasikutambue. Unaona waziwazi kabisa kwamba wamekudharau kutokana na viwango ulivyo navyo. Lakini baada ya kutoka kwenye hii kongamano, tembea kifua mbele na ujiambie hakuna atakayenidharau, maana Bwana ndiye aliyeniokoa. Bwana amenipaka mafuta. Hata kama unaenda sehemu yoyote, umeona kwamba wanakudharau kwa sababu sio viwango vyao, wewe jiwekee viwango. Jipende mwenyewe, jiwekee viwango, maana umekubaliwa na Bwana. Jiwekee viwango wewe mwenyewe na uingie kwa madawa. Wakitengeneza magrupu, achana nao. Wewe umeenda pale, ni Bwana amekupeleka. Ndio meza zenyewe hizo zinaenda kuandaliwa. Amen. Watashangaa huyu kafikaje? Pengine watakudharau kwa jinsi ambavyo muonekano ulivyovaa. Usijali, nguo ni za kununua tu, sio kitu ambacho kitakushusha wewe thamani. Kadi walivyovaa wao, wewe Bwana atakupa hela, utanunua bora kuliko hizo zenye anointing. Ukifika mahali wewe mwambie Bwana nipake mafuta. Unaingia mahali nguo yako inang'alishwa na Atafunga midomo ya watu. Usijidharau kwa hali ulionayo. Hali hii inapita tu, maana Bwana atakubadilisha, kufumba na kufumbua. Haleluya! Bwana atakuinua, Bwana atakutengenezea nafasi, Bwana atakukutanisha na watu usiowajua wewe. Tena amesema mataifa mengine usiyoyajua wewe, watu wenye ndimi za ajabu, tena nchi yenye majengo marefu. Maana yake Bwana atakupandisha viwango. Utaenda kukutana na watu ambao hujawahi kukutana nao. Nasema baada ya hili kongamano, maisha yako yanaenda kubadilika kabisa. Hutakuwa vile ambavyo tunakujua leo. Nataka unapokaa katika hili kongamano ujione kabisa ninabadilika, na ujione kabisa mimi napendwa na Mungu, mimi ni mzuri, mimi ni wa thamani. Anza kujitabiria mambo mema, hata tembea yako ianze kubadilika. Haleluya! Nikikuuliza matajiri wanatembeaje? Kuna mmoja anaweza akanionyesha hapa tajiri anatembeaje? Njoo hapa unionyeshe tajiri anatembeaje ili upate huo utajiri. Matajiri si unajua, nifikiri utakimbia uje hapa mbele uonyeshe tajiri anatembeaje. Mmekaa kimya. Mnamwacha daktari anyanyuke pale kweli? Hey. Mmefeli mtihani. Unajua tajiri anavyotembea? Unajua tajiri anavyocheka? Eh? Tajiri anavyocheka? Lakini asiyekuwa na kitu, yaani mpaka mtaa watoto watasikia. Si kwamba ni kicheko cha furaha, hapana. Kinakuwaga ni kicheko cha unafiki, na kinakuwaga na kicheko cha kujifanya kwamba na yeye yumo, kinakuwaga kicheko cha huzuni, kicheko ambacho hakina chochote, ni makelele tu. Lakini tajiri hatumii nguvu kucheka. Anapotembea ni maana anaenda kukagua miradi. Akifika kwenye miradi yake inakuwaje? Mnasema bosi, sijui nini na nini. Aha, kuna nini hapa? Oh, hakuna mifuko ya simenti, hakuna nini. Okay. Mara nyingi wanashikaga viuno na kupiga uluzi. Nimesema uongo? Wanakagua magorofa, wanakagua miradi. Masikini wafanyakazi ndio wanakimbia, bosi, sijui bosi. Tajiri asimame, anazidi kwenda, wewe ndio utamkimbiza. Bosi, simama basi, bosi, baba, kuna hiki, baba, Kujipendekeza, sema nakataa kujipendekeza. Nakataa kujipendekeza. Nakataa kujishusha viwango. Nakataa kujishusha thamani. Mimi ni wa juu, sitakuwa wa chini. Katika jina la Yesu ninajielewa uthamani wangu. Haleluya, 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 haleluya. Kwa hiyo baada ya siku ya leo tukimaliza kongamano usiku, tembea tofauti, usitembee unadala zinapiga mpaka kule kwingine watu wanajua, unaziburuza. Unajua mtu anapoburuza kanga kapa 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 na maneno tele. Hapana, tembea vizuri, tembea vizuri, tembea kwa kujipenda, tembea kwa kujiamini, tembea kwa kicheko cha ushindi. Pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Tunaweza tukafanya kongamano kama huamini haya tunaohubiri kwamba yatatokea kwako, huwezi kuyapata. Lakini tunachokufundisha, kama utakiamini na kuanza kutendea kazi, utarudi hapa na ushuhuda. Utarudi hapa na ushuhuda, maana Mungu anaenda kukuinua viwango. Kuinuka viwango lazima uanze kuvikubali viwango vyenyewe. Sio Bwana amesema usilie tena. Pangusa machozi. Kwa nini anatuambia? Nani anaamini hayo? Nani anaamini kwamba leo ndiyo siku yake? Ni Na kuandaa, kwa maana kuna watumishi wengine watakuja hapa. Amen. Sasa nataka moyo wako ukiwa wazi, ukiwa tayari kupokea, ni rahisi sana. Bwana atapita tu akuhudumie mpaka wewe mwenyewe utashangaa. Utamaliza kongamano una raha, una furaha, utasema kweli nimekuja hapa, mahali hapa ni pazuri kama nini. Haleluya! Kwa sababu umekaa uweponi mwa Bwana. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu.